Nimemsikia Kitila Mkumbo anasema CCM italeta katiba mpya. Kitila Mkumbo, nchi hii sio mali yako, ni mali yetu sote. CCM imeshindwa kuleta katiba tangu mwaka 1991. Tume ya Jaji Nyalali ilisema Watanzania wanahitaji katiba mpya. Mwaka 2014, 11, tume ya Warioba ilisema Watanzania wanahitaji katiba mpya, ikakusanya maoni na CCM haikuleta hiyo katiba. Sasa kama hamtasikia, kenge hawe asikiagi mpaka damu itoke kwenye masikio. Tumeanza mikutano ya hadhara. Tuna mambo mangapi? Tunataka mwenyekiti wetu atoke kwa sababu hana kosa. La pili, tunataka katiba mpya. Mwenyekiti wetu Lissu ndiye mtu atatupeleka kwenye nchi ya asali na maziwa. Mtu aliyechaguliwa na Mwenyezi Mungu mwenyewe akapigwa risasi 38, 16 zikaingia kwenye mwili wake, na amesimama kwa sababu Mwenyezi Mungu anajua nchi yake aliyoipenda, akaichagua, akaipa mlima mrefu kuliko yote Afrika, akaipa ziwa lenye upana kuliko yote Afrika, nchi pekee yenye Tanzanite, nchi yenye maajabu saba ya dunia, Ngorongoro na Crater, a cradle of man, nchi ya mbuga ya Selous. Mwenyezi Mungu ametupenda kuliko nchi zote, akatuchagulia kiongozi anaitwa Tundu Lissu. Watanzania wanataka Tundu Lissu atoke, ashike nchi hii, atupeleke kwenye nchi ya ahadi ya asali na maziwa. Tunataka Lissu atoke. Mambo mangapi? Katiba mpya na Lissu atoke. Tunazunguka nchi nzima, tunafanya mobilization. Tunataka na nyie, kila mtu uende uzungumze na ambaye hakuwepo, mpelekee ujumbe wetu. Tujiunge, tuwe wengi, fanyeni kazi ya chama kwa bidii. Wasipotusikiliza, narudia, wasipotusikiliza, tutaitisha maandamano, hata mtoto mdogo atatoka ndani ya nyumba. Wangapi wako tayari tukitoa kauli watoke nje? Nyosha mkono, nyosha mkono, nyosha mkono. Kwa hiyo sikieni, siku hiyo itakuwa Tunduma, itakuwa Mlowo, itakuwa Mbozi, itakuwa Iringa, itakuwa Mbeya. Hakuna sehemu mtaenda. Watu wanataka katiba mpya na free Tundu Lissu.